Diwani mtarajiwa.
Insha Allah, shukran.
We, nini kilichokutuma mpaka ukaamua kwenda kugombea udiwani Kariakoo?
Kugombea udiwani Kariakoo kwanza ni haki ya msingi niliyonayo kama mkazi, lakini Kariakoo ni kwetu na naijua changamoto zake, nazijua raha na hizo changamoto, lakini nadhani naweza nikipitishwa na chama changu kuwatumikia watu wangu, watu ambao wananijua toka Utando na Makoko, watu ambao nimeishi nao kwa sehemu kubwa maisha yangu, na kama nilivyosema, nafahamu, najua tatizo Kariakoo haihitaji mbolea, haihitaji pembejeo, haihitaji nafaka. Ina changamoto zake na ambazo mi nimeziishi, nimekuwa nazo, naziona nyingine mpya. Kwa hiyo nadhani nastahiki kugombea, lakini nazijua changamoto za watu wetu wa Kariakoo.
Oh, safi sana. Pengine labda kipaumbele chako ni kipi?
Hiki sio kipindi cha kampeni dada yangu. Nikianza sasa hivi wakati mchakato bado, itakuwa naingilia michakato na si vizuri. Tumeaswa sana wana CCM tuache kampeni kipindi hiki mpaka pale chama kitakapoturuhusu. Nitasema vipaumbele vyangu, lakini kubwa ni kuwatumikia watu, kuwatumikia wenzangu. Hakuna kitu kina raha kama kuwatumikia watu wako wanaokujua na unaowajua, kutumikia jamii yako. Kariakoo ndio home, ndio maana nimekuja na I'm coming home kwa sababu mimi ikitokea leo nimefariki, basi mwili wangu utaswaliwa katika moja ya misikiti ya Kariakoo na nitazikwa jirani tu hapo Kisutu, na ndio kwetu. Yani ni fahari tu ya mimi kugombea, najiona ni sehemu ya watu wa Kariakoo. Sasa swala la vipaumbele vyangu, wakati mwafaka utakapofika nitasema, lakini kwa sasa iwe tu nimetia nia ya kugombea nyumbani, kugombea Kariakoo.
Na pengine watu wanaweza wakakumbuka kwamba umeihudumia timu ya Simba, umewahudumia wanayanga, pia wana nafasi gani kwenye kukusapoti kwenye harakati zako za udiwani kugombea?
Haya yalikuwa ni mapito, na sisi tunatafuta maisha, unapambana huku na kule. Simba, Yanga ni timu zilizopo ingawa kwenye kata Yanga iko Jangwani, lakini ni timu zilizopo Kariakoo na uasisi wake na uanzishwaji wake ni Kariakoo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu napokuja kwenye ishu ya siasa, pamoja na kwamba mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, bado napokuja ishu ya siasa, ishu ya maendeleo, ishu ya changamoto, wote wana Simba, wana Yanga ambao wako Kariakoo na nje ya Kariakoo, changamoto za maisha, changamoto za kiutawala, zote tunaziface bila kuangalia wewe Simba au Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi priority ni Kariakoo kwa hivi sasa.
Ni Kariakoo kwa hivi sasa, lakini tumeona mastaa wengi wengi na wengi wao wakitiania kugombea ubunge. Kwa nini wewe ukaamua kugombea udiwani?
Kwanza nadhani udiwani wa Kariakoo una maana kubwa sana kwa hivi sasa kwangu kuliko ubunge. Lakini la pili, kila jambo lina muda wake. Muda wa kugombea huo ubunge ukifika, kama itakuwa imeandikwa nitagombea, lakini kwa hivi sasa Dhamira yangu ni Kariakoo, yaani mi nalia ndo na Kariakoo. Sasa hivi dhamira ni Kariakoo, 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 Kariakoo. Ukiniuliza why ni Kariakoo, why Kariakoo, why, yani Kariakoo. Hayo mengine ya ubunge na kwa nini mastaa wengi wamegombea ubunge, wewe umeamua udiwani, kila mtu na target zake.
Kila mtu
Lazima uende hatua kwa hatua.
kwa hatua.
Target, unalenga wapi? Unakusudia nini? Unachukua fomu ili uwe nini? Mimi nataka kuwatumikia watu wa Kariakoo. Kwa hiyo ndio dhamira yangu ya kwanza. Heshima hii ni kubwa sana kwangu kuliko hata mtu wa kawaida anavyoweza kuiona. Kugombea tu, kuonyesha dhamira tu ya kutaka kuwatumikia watu wa Kariakoo kwangu ni it's a big, big, big achievement.
A big achievement. Kuna watu wanasema kwamba mastaa wengine waliotia nia kugombea wengi wao wamekurupuka. Ukiwa kama mkongwe, wewe umelionaje hii kwa jicho la kitaalamu?
Hapana, hawajakurupuka, ni haki yao ya kimsingi, wala tusiwabeze. Wameongeza umaarufu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie wote mna sasa hivi mnazungumzia CCM, CCM, CCM. Mi siamini kwamba wamekurupuka, siamini wala sioni kuna haja ya kuwabeza kwa hivi sasa. Wamekipa heshima chama, wamechukua fomu, inaonekana chama hiki ni chama cha watu, kila mtu anaona anayo haki ya kugombea kupitia chama hiki. Kwa hiyo kwangu mimi sio makurupuko, ni kwangu naiona daraja kubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Unajua wakati mwingine leo wewe ukiambiwa unaenda kuchukua fomu ya ubunge, hata huyu, hata huyu, kwani huyu ana haki? Ana haki, wacheni, chama kitafanya uteuzi. Tena safari hii tumeweka utaratibu mzuri ndani ya chama chetu.
Ndiyo.
Nachukua fomu kabla ya kura za maoni, kabla ya jambo lolote, vikao vinafanya uteuzi wa wagombea watatu. Hawa ndo wanakwenda kwa wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ni kwamba hata mkigombea watu 30 ni majina yasiyozidi matatu yatakayorudi kupigiwa kura ndani ya chama. Atapatikana mshindi mmoja, na baada ya kushinda hata kura za maoni, kuna vikao vya uteuzi vitafanya jina moja atakayekwenda kushindana na vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama wamekurupuka, wamekiongezea sharafu na utukufu wa chama hiki.
Anaitwa Haji Sunday Manara, semaji la dunia, kaka yangu.
Naam.
Nakushukuru sana kaka Haji.
Barikiwe.
Asante na tunakutakia kila la kheri.
Amin, shukran.
Asante sana, shukrani.